Have you been? Nilikuona nikakutamani. Can you tell me more about you? Okay? Your lady akamtext, akamwambia, I'm a single mom of two. I live with my kids. Are you serious with me? And will you be ready to take care of me and my kids? Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers and I'm very serious. Saizi nataka tu wenye hatuja subscribe. We come here, we gather, we do what we are supposed to do. Si ni kweli? I will give us 1 minute. Na mnajua sahii sina haraka, mshajua mambo ambayo inaendelea hapa. So to subscribe to do that right now before I continue with conversations. Okay, thank you so much for your support, and of course our challenge is still on. Kama tunataka kuwatch the two bangers today, we already know what to do. All we need to do ni kusubscribe na kulike this video. 2000 likes, we release the two bangers leo leo. And of course bado niko in the Garden of Eden na wawakilisha kama kawaida, na niko hapa na familia ya Mr. Brian na mke wake ama girlfriend wake Cindy, and they have been together for the last 3 years, na mko na mtoto mmoja pamoja ambaye anaitwa Cheryl, who is 1 year now. Si ni kweli?
Yeah, it's true.
Yes, and for you, you also have a son ambaye anaitwa Leon, na Leon ako na miaka 9, kweli?
It's true.
Yeah, so you have two children, but together with Mr. Brian mko na mtoto mmoja, si ndio?
Yes, we have one kid.
Yes, and of course the reason why we are here today in the reunion show, Angels, ni kwa sababu Maureen, you contacted the reunion show na ukasema uko na kesi kubwa sana. You went ahead to look for Mr. Brian, ukamwambia kuna mambo ambayo umeambiwa umesikia kwa mtaa, na ukafanya investigations and you found out from your husband's phone ambaye anaitwa Mr. Simon, amekuwa akiongea na msichana ambaye tuko na yeye hapa leo anaitwa Cindy, si ni kweli?
Ndio.
Na you confirmed, ukachukua screenshots ya conversations zao, ukaenda ukatafuta Brian ukamuonyesha na mka confirm namba ilikuwa ya mke wake Cindy, and that's why we are here today.
Ndio.
Yes. Na Cindy, wewe umekataa hizo story. You are saying you don't know this lady. You have never met anyone called Simon. Haujui familia yake, haujui anything to do with her, right?
Yeah, I don't know.
Yes. And now we have your phone here. Na mom, ulieka namba hapa na pia sisi we were shocked. And now angels, kwa wenye wamekuja hapa na hawajaona what happened, nataka tu uweke namba tena na urudie tu namba ya mume wako venye ulieka, tuone kama iko kwa simu ya huyu msichana. Na ndio hiyo bado imeseviwa nini? Simon with dick emoji. Si ni kweli Brian? Umeconfirm? Uliona iko hivyo. Na we unasema namba ya huyo mzee hayuko kwa simu yako. Hii ni nini?
Mi sijui.
Haujui kwa nini imefika kwa simu yako?
Mi sijui nani ndiye alikuwa amesave hapo hiyo namba.
Okay.
Na ulikuwa unakataa nini? So ulikuwa unasema ati hujui Simon.
Hiyo simu ni ya nani?
Eh? Unasema tunakuwekelea na ulikuwa unakataa nini? Sasa wacha bwana yako ajue ukweli. Vile umekuwa ukimdanganya. Eh, wacha.
Well, so according to you unasema kulikuwa na conversations kwa WhatsApp kati ya yeye na mume wako.
Lakini si amekuwa akikana hapa anasema ati tunamwekelea, amesema mimi na Brian tuko na maneno tunataka kumwekelea maneno. Sasa namshukuru Mungu sababu wacha Brian ajue ukweli. Wacha ukweli ujulikane sasa.
Yeah.
Hata mimi nijue nitafuata njia gani, Brian pia ajue vile atafanya na yeye kwa.
Yeah.
Kama atarudiana kwa ndoa, kama na mimi kama narudi kwa Simon na mimi niondoke nimwachie. Sijui hata mimi nasikia ninateseka sana katika kukaa na Simon kwa ndoa. Na watoto wangu wanateseka.
Yeah. So what we are going to do, kwa sababu unasema haujui mtu ambaye alisave hii namba hapa, we are going to your WhatsApp. I will find your WhatsApp here.
Tuingie kwa WhatsApp yako, tutafute Saimo with a dick emoji. I'm going to type. Kwa sababu huyu ni bwana ya wenyewe. Na ninampata hapa. Na mzee, nataka usongee hivi, lakini ma'am, before mzee atuambie anaona nini, I want you to confirm if that is the profile of your husband. Huyo ni picha ya mzee?
Yeye ndio yeye.
Huyo ni mzee wako?
Mm.
Okay. Haya, mama ameconfirm picha ni ya mzee wake. Now I want you to look here. As you can see, there are a lot of conversations kati ya mke wako na mzee wa Madam Maureen. Kweli? You can see, si ni kweli? Sasa I'm going to read some of the texts zenye umekuwa mkiambiana huku unamtumia hadi malove emojis. Haya. Let me just read randomly. Juu hizi texts ni mingi. Before hata nisome the current or recent messages. Kuna conversations hapa. Una text mzee wa wenyewe. Cindy, una text mzee wa wenyewe, unamwambia mambo babe. Anakutext anakuambia hi, how are you? Unamtext unamwambia I'm good babe and you? Mzee anakutext hapa anasema niko salama, talk to me darling, I miss you a lot. Wewe unajibu hapa unasema I miss you too my love. Mzee anatext msichana anamwambia we can meet and have a good time. Will you join me jioni tukule kanyama? Ukamtext ukamwambia why not darling, nikupate wapi hapo? Akakuambia kuja hapa Nyamavila, itisha what you want, I will join you nikimaliza mkutano niko nayo. Ukamwambia sawa babe.
Is this what you can do to me? Huh?
Si mimi nilitext hizo vitu.
Who tested? Hiyo namba ni ya nani?
Mimi hata hizo majina naita hata sijaitwa ati darling my love, hata sijui niliitwa lini mwisho nikiolewa. Sasa nasikia hizo majina ilipelekwa pande hiyo na alikuwa anakataa juangi Simon.
Yeye ndiye anapelekwa out on your behalf.
Sindi silikuwa unakataa unasema hujui Simon. Sasa sikia, angalia tu. Hata wakati nilielezea Brian hiyo maneno alisema yeye wacha lazima atachunguza juu kweli na anasema ujuli wake atajulia hapa kwa Angels.
Yeah.
Sasa sikia Cindy. Na alikuwa anasema una uhusiano hata na Simon. Eh? Mimi hata nyama kukula kwangu, hata sijui nilikula nyama lini mwisho. Eh? Ninateseka tu na nahangaika na watoto kwa nyumba, kumbe nyama inanunuliwa kwa Cindy.
So wewe unaambiwa uende out uitishe kenye unataka, mzee atakuja baadaye a clear the bill.
Kumbe ndio maana huwa sikujangi, ndio maana unaendanga unazima simu.
Mi siendangi, mi huwa siendi huko.
Ati ulikuwa unaenda wapi?
Siendi huko, sijaenda huko.
This is a recent message. Ama sizo? Huh?
Sijaenda huko mimi. Alitext by mistake, but sikuenda.
Hiyo conversation yote ilikuwa mistake.
I did not go.
You did not go, you did not meet him?
Yes, I didn't.
Nini sijakuwa nikiprovide kwa mtoto wangu na wako?
Umekuwa ukiprovide.
But why all these frustrations? Nini yote unataka? Huh? That's why you have not been ndio maana umekataa hata kukuja tuishi pamoja, si ndio? Sababu uko na mipango yako na Simon, huh? Mtu ako na familia yake.
Wacha aseme kama ni Simon nataka nimwachie mimi.
Nataka kutengeneza yangu, wewe hutaki.
Eh, kama ni Brian nataka, kama ni Simon, mimi kwanza naona kama unataka Simon. Wacha tu nikuachie ukaange na yeye. Sababu sasa unasema una uhusiano. Message mnaandikiana hata zingine hata nasikia nimestuka.
Unataka mzee wa wenyewe?
Mi sitaki mzee wa mtu, niko na wangu.
Uko na wako? Sasa hapa kuna conversations za wewe na Mr. Simon ambaye ni mzee wa wenyewe. Ati unamtext hapo unamwambia aje? Hi dear, Nilikuwa nataka unitumie pesa za diapers za Cheryl zimeisha.
And God, pardon?
Hi dear, nilikuwa nataka unitumie pesa za diapers za Cheryl zimeisha. Then ukumbuke kesho kutuma pesa za rent. Okay? Mzee akakutext hapa akakwambia, siku hizi hata salamu hakuna. Uko na ukali mingi kwa nini? Ukamtext hapa ukamwambia, it's because umejidistance sana kwetu mimi na mtoto wako. It's like we don't exist. Mzee hapa anakutext anakuambia, wewe kila siku you are asking for money.
Ngoja, wait, hebu ngoja. Huyu Sherin nani tunaongelelea? Is this the same Sherin that tunaongelelea? Kuna mwingine ama ni nani? Eh?
Ni yeye.
So ni wa Simon ama ni wangu?
Mtoto ni wako.
Na kwa nini alikuwa kwa simu ya Simon kama ni wa Brian?
Unamuombea diapers na rent nani?
Mbona Simon amemweka kwa simu yake kama ni wa Brian?
Eh? Shwari.
Anafaa kuwa kwa simu ya Brian, sio kwa simu ya Simon.
Ama ulimistake hizo messages zikaenda kwake zilikuwa zinakuja kwangu? What happened? Can you explain? Because now from here mimi nataka kujua ai, huh? This is the same Sharon umekuwa ukitapatapa naye kila mahali kila mahali. That's why nikikuita tukae pamoja hutaki, nikikwambia tuende nyumbani hautaki.
But mi kusema ukweli, naweza sema ukweli babe. Please.
Sasa
Usiniite babe.
Please let me just say the truth.
Usiniite hivyo. Hapana, usiniite hivyo.
Please babe.
because ngoja kwanza, hata before uambie mzee wako hapa unaitisha pesa, mzee anakuambia wewe kila siku you are asking for money for something. Sasa hivi ndo tutaishi. And I told you I don't have a problem providing for my child. That means huyu mzee anajua Cheryl ni mtoto wake, si ni kweli?
Huyu mtoto ni wa nani?
Mtoto si wake.
Mtoto si wa nani?
Si wa Simon. Mtoto ni wa Brian.
So kwa nini Simon anasema hana shida kuprovidea mtoto wake? Wewe unamwambia wewe tuma pesa please, sitaki maswali mengi, hata hivyo ni mtoto wako unatumia, sio mimi. That is exactly what she wrote here. Anaambia mzee wa wenyewe ati wewe tuma pesa please, sitaki maswali mengi, hata hivyo ni mtoto wako unatumia, sio mimi. Mzee akajibu hapa akasema, I will send 30K tomorrow and please tumia hiyo pesa vizuri. Next week don't ask for anything from me until next month. Ukamtext ukasema, what's 30K? Sasa 30K ni pesa ya kunitumia na kunipea masharti ya upuzi. So you mean mtoto akiwa msick nisikuitishe pesa? You are very funny. Kama umechoka kulea mtoto wako useme. Ai? Mzee hapa anakuuliza, why are you talking like this? Why are you taking things out of proportion? I will send the money tomorrow. Don't text me again. Cool down, we will talk when you are in better mood. Ukamwambia, it's like you don't know you are the problem here. So you are talking about tomorrow and yet even today we don't have food. Send me money for dinner. I'm just tired with your stupid behaviors. Are you being stingy? Are you being stingy even to your own daughter? So funny. Mzee akasema nimetuma 5K, tomorrow I will send the rest. I can't keep talking to you in this state. Unamtext unamwambia okay, na ngoja zingine kesho. Hizo ni conversations zako na huyu mzee. Ndio hizi hapa zimejaa kwa screen.
Mzee, hata unaweza uka nini, you can testify to whatever I'm saying.
Kumbe hapa ndio pesa inaishanga. Watoto wangu wanahangaika kwa nyumba, kumbe Cindy ndio unanifinyilia kabisa. Watoto wangu wanakaa na maisha ya shida, hata school fees hakuna, kulipa nyumba shida.
Huyu si Simon huyu. Huyu si yule Simon mwenye ulikuwa unakataa ni yeye. Unaweza elezea ukweli? How long have you umejuana na yeye lini? Kutoka akuwe huyu Simon akuwe ndio baba mtoto, mimi ndio baba mtoto. Kumbe Simon umekaa na Simon for how long? Ndio lini ukaenda ukaamua ukaenda mpaka ukaenda kwa mboma ya wenyewe ukachukua mwanaume ukakuja na nikiwa hapo?
Si waongee na ulikuwa unakataa. Si waongee sasa tujue namna gani. Ulikuwa unakataa ujui Simon.
I've been providing, nimekuwa nikifanya hizo vitu zote.
Sasa sema mbele ya bwanako. Hata mimi nataka nitoka hapa nijue nitafuata njia gani. Kama ni kuachana tuachane na ubaki na
Utaongea? Utaongea?
Let me explain, please.
yeye.
Ongea basi.
Babe, I'm sorry. Let me explain. Mimi sasa mimi huyo Simon mimi nilijuana naye kitambo na it's not about love. I don't love him.
You don't love Simon?
Ni nini sijakuwa nikifanya?
It's all about money.
Na mtoto kwa nini anashinda akisema anajua mtoto ni wake, unamwambia you're not providing for your daughter?
Mtoto si wake. Mtoto ni wa Brian. Please, can I explain, baby? Babe, please. Ilikuwa Brian tulijuana naye kitambo hata before Simon tulijuana naye kitambo before tujuane na Brian.
So ulijua Simon before you knew your man?
Yeah.
Okay.
So probably ndio anaweza kuwa ndio baba Sherini, si mimi.
Hapana, mtoto si wake. Tulijuana naye kitambo, then tukawa tuna date. Baadaye tukakuja tukakutana na babes huyu. So baada ya kupata mtoto, babe hakuwa ananipea pesa za kutosha. That's why niliamua tu ni keep Simon, but not for love, just for assistance. So he has been assisting me.
Financially.
Yeah.
So kama yeye anajua mtoto ni wake, does that mean you have been sleeping with Brian and Simon during the same period of time? Kwa sababu why would he think mtoto ni wake? Si inamaanisha you guys have been intimate throughout the relationship yenye umekuwa na your current partner.
Wakati Simon tulikuwa naye wa mwisho akaenda, tukameet na huyu mwezi moja ilikuwa kama ijaisha, ndo nikakuwa pregnant. So venye alirudi nikaona nimdanganye mimba ni yake. But haikuwa yake. I only lied because I wanted him to assist me. Nothing else.
And that's why you have, umekuwa ukikataa tu kukuja tukae pamoja, si ndio? Because umekuwa sasa, wewe umekuwa sasa ni mtu wa kila mtu, si ndio?
Not that way.
Brian, wakati nilikwambia hii maneno ulikuwa na kama nakudanganya. Sasa sikia tu, sikia ukweli wa maneno mahali hapa. Kama sio hizi messages, ungeona kama mimi naingililia familia yako. Sasa wajua tu ukweli. Ndio tukitoka hapa, kila mtu ajue atafuata njia gani.
Sasa mom, nikuulize, because according to this lady, she knew your husband even before alipatana na mume wake. That means mume wako na yeye amekuwa akitoka nje ya ndoa for a very long time.
Hata nimeshangaa sana. Ni mimi nimejulia hapa, sikuwa namfikirianga hivyo. Lakini hapa nyuma nyuma nilikuwa naona hata ukimwomba pesa sina. Sina, watoto wako nyumbani, sina, rent kulipa ni shida. Nikakuwa na mshuku. Lakini sasa hata maneno imechipuka hapa ni mingi sana mpaka nimeshangaa. Kumbe ni kitu ilianza kitambo sana na mimi sababu sikuwa namfikiria. Nilikuwa namtrust tu, sikuwa namfikiria. Hata nimepewa na butua kujua kumbe ni kitu walianza kitambo sana na imeendelea kwa muda bila mimi kujua.
Na unasikia yeye anasema ati mzee wako apparently sio mapenzi, ni financial.
Ndio maana ninahangaika kwa nyumba, hata ukimuitisha pesa anakupigia kelele. Ukimsazima paka anakutusi. Sina. Si hata wewe ndio utafute pesa yako. Kumbe pesa inaenda kwa Cindy. Hata nimeshangaa vitu mingi sikuwa najua nimejulia hapa kwa Angels.
Kai.
Sasa wewe unahisi aje? Kwa sababu ni huzuni, si ni kweli?
Ni huzuni sana, hata nasikia tu sijui nikitoka hapa. Juu nimeishi nikijihangaikia. Hata ni kama nitaanza kuishi maisha ya kwangu peke yangu, hata niachane na hiyo. Kama wanataka kukaa na Cindy, wacha wakae na Cindy. Nasikia vibaya sana.
Well, let me ask you, Cindy, wakati wewe umekuwa na huyu Mr. Simon, eh? Ulikuwa tukiwa hapo umesema you don't know this lady. Did you know this man had a wife and you still went on to be with him?
Hakuwahi niambia ako na mke. Yeah.
Na wewe haukuwahi jua hiyo miaka yote umemjua ako na mke?
Hakuniambia, but wakati nime investigate nikajua ako na yeye.
Okay.
So but hakuna venye ningemkeep off kwa sababu alikuwa ananisaidia, so nikaamua tu niendelee tu na yeye ndo aweze azidi kunisaidia. But nothing about life.
But you have never talked about this one. Hata zile umeongea about your past relationship. Hujawahi mention you Simon hata kwa maisha yako. Hujawahi niambia kama kuna mtu ambaye mlijuana.
It's because I was not interested in him. I was only interested in his money.
Hii pesa sijakuwa nikipatia. Sijakuwa nikikupatia pesa.
Lakini babe, kila wakati nimekuanga nikikwambia unanipea pesa kidogo but hujairekebisha.
Ah, sijawahi. Si nimekuambia ukuje tukae pamoja tuweze kuweka zile vitu kidogo kidogo tunapata tuweke pamoja. That's why you have been umekuwa ukikataa.
Nikikwambia nataka kwenda kwa two bedroom kwa sababu saizi niko na watoto wawili. Na saizi lazima ni to move kwa two bedroom kwa sababu mtoto wetu mmoja ni mkubwa. We bado unataka tu unanitumia 5K. Sasa 5K inaweza lipa two bedroom. Hata one bedroom 5K inaweza lipa. Just tell me. And that's why niliamua kwenda kwa Simon. Ndiweze kunisaidia.
Hivyo ulikuwa unataka mimi nikange tu maisha ya mateso. Hiyo nyumba unaitisha tuende kukaa.
Me, I didn't know Simon had you.
Mimi nimekuwa nikihangaika, kumbe wewe ndio unaninyonya tu, unaninyonya tu. Nalia machozi, kumbe umefanya ninalia, umefanya ninalia kwa nyumba, sasa nashindwa kwani nilikosea wapi huyu mwanaume? Kumbe ndio umekuwa ukinihangaisha tu.
Mi sikujua kama Simon alikuwa na mke kwa mara ya kwanza.
Now when you found out you still went on to be with him.
Sasa ningefanya nini na alikuwa ananisaidia?
Sasa unasema pesa yenye iko hapa haitoshi, ndio maana uko na Simon. That is the excuse.
Yeah.
Sasa mtafanya nini? Si yeye anasema mrudi mkae pamoja ndo muweze ku
Before that umekuwa na kina Simon wangapi? So that pesa itoshi, umekuwa na wangapi sasa?
Ni huyo tu Simon.
Mimi ndio naona kama ushafungua simu, endelea na hiyo simu nijue tuko masimoni wangapi, nijue vile naendelea.
Ni huyo tu.
Kama ushafunguliwa nijue kunaweza kuwa na mwingine na mwingine, nikae hapo na pesa itoshi, mahitaji naendeleanga.
Hakuna Simon mwingine hapo ndani.
Nimekwambia vile tutaweza kupata solution ya hizi mambo. Umekataa. Umekuwa ukijizingizia tu huyu lioni wako, huyu lioni yako. Nimekuja kupata hata huyu Sheila anaweza kuwa hata si wangu. So I think to me
Sherry ni mtoto wako. Kama unadhani nakudanganya basi upeleke DNA uende utest.
kama tumejua hiyo ukweli, wewe ndio utapeleka, siendi. So me I just think mimi naona kama tusha si hapana, mimi naona vizuri huyu hatakuwa mmoja.
So you don't haumtrust sahi kabisa.
If you are getting men because of the money, ukipata huyu because of the money na utoshelezi na yenye nakupea na utaki ile solution nakupea, at least yenye tunaweza kuja pamoja tutengeneze tuka some problems. So I think
Kwa nini wewe hutaki muende pamoja mkae ndo at least mkuwe mnalipa rent moja?
shida ni huyo mtoto, simekwambia mtoto mpeleke hata ushago kwenu akae huko, huyo mkubwa tulee mdogo kwanza. Utaki, nimekwambia kuja na yeye mara sijui one bedroom nini. Simon amekupatia hiyo one bedroom. Ama hiyo nyumba tulikuwa tunalipa kama chama, akilipa na mimi nalipa. So me I think utaingia kwa hiyo simu tuangalie zile vitu zote ndio niamue sasa nijue vile.
Hakuna kitu kingine hapo kwa simu.
I frustrated me.
Unaona vaya sasa ume break trust ya mtu ambaye mnapendana, mtu ambaye amekuaccept, mtu ambaye anataka kukua kwa maisha yako.
But mi nampenda bado.
And that's why you have been so umekuwa so process.
I love him.
Nikwambia.
I don't love any man apart from him.
But you love wenye wako na pesa zaidi. Na unataka kuvunja ndoa za watu, yetu itaendelea aje?
Lakini ningependa wenye wako na pesa zaidi ningewaendea wale na nikuache wewe. But siku
Ungeenda hata before karibu ungeenda. Instead of just that's what umekuwa hata ukimisuse nikae na pesa zangu. Ungeenda from the beginning. Ungemwambia akuweke na uniambie nani, just move on. Si kukaa ukikaa mambo zingine.
Because you guys are very young. Wewe uko na miaka ngapi saizi?
35.
Na wewe mzee?
35.
Nyote mko 35. You are now starting a family together. You know, if you cannot build the foundation yenyu, sasa kutaendaje? Unaona? Hauoni kama this is disappointing to him because he wanted an actual family na wewe?
But mi naweza omba msamaha. Are you ready to forgive me?
Nimesema before anything else, hiyo simu tupitie tujue kama kuna wengine, sababu
Hakuna kitu ingine pale kwa simu. Actually alikuwa tu Simon peke yake.
kama si hapo tuione. If you feel simu yangu umekuwa free na umeona vile nimejicommit, let's tujue ukweli from that I will sijui hata
Babe, achana na story mingi. Acha tutengeneze hii maneno, turudi pamoja tuishi na amani basi.
venye ulikuwa umeanza kunini hapa ati tunakaa nini nini.
I'm even willing to move.
If kama singekuja hapa ningejua hizo vitu zote. Nikuulize.
I'm even willing to move on, to move in. Saizi niko ready, naweza move in.
Just move on now. You don't have to move in.
So saizi you want to actually move in with him?
No.
Wakati umekamatwa ukicheat na ukiitisha mwanaume mwingine pesa ya kulea mtoto wenyu. Tufungulie simu.
Sasa you don't have to move. Don't have to move in. Wewe una move on unaniacha.
Tufungulie simu tena please. Eka tu pattern, eka password tafadhali. Sawa. What we are going to do, I'm going to go through your call logs. Tutaanza polepole Angels. Tutaanza polepole tuone unaongeanga na kina nani. Okay? Naona hapa hivi kuko na Sis Joy. Huyo ni dada yako?
Yeah, she's my sister.
Okay. Kuna mtu anaitwa Florence. Kuko na mtu anaitwa Mama Ken. Zingine hazijaseviwa, zingine ziko blocked. Kwa nini umeblock namba zingine hapa? Kama hii naona umeblock.
Hiyo ni dem tu fulani nilimblock.
Okay. Nataka niingie kwa messages zako nione. Na hapa kwani sioni namba ya any guy here. Nimeona tu Mama Ken. Sawa tu. Tuta find out tu. Nitaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani. Kuko na Airtel Money, M-Pesa, Naivas, Airtel Alert, Safaricom, Landlady. Landlady ni nani?
Huyo ni mwenye nyumba zenye nakaa.
Emmanuel. Emmanuel ni nani?
Emmanuel ni jamaa tunaendanga church moja na yeye.
Okay. Ni sawa. I think tutarudi kwa hiyo WhatsApp tuone unaongea na kina nani huko. So naona hapo uko kwa groups kadhaa. Kuna namba haujasave, wanakutext tu huku morning, haujafungua zingine.
I'm going to type a few things here. Umesave aje Brian kwa simu yako? Umesave aje Brian?
Nimemsave babe.
Umemsave babe.
Yeah.
Okay. Nikitype love, kuna magroups zinatokea hapa. Hope Family. Nasema blessed Friday, lovely family. Lovely day, my fellow women. Enemies who pretend to love you may their plan. Chana na hizo. Kuko na mtu ambaye anaitwa Babe, ambaye ni wewe. Sitasoma hizo conversations. Kuko na mtu ambaye anaitwa Saimo with the dick emoji ambaye ni mume wa huyu. Hatutarudi hapo. Kuko na mtu ambaye anaitwa Dennis. Dennis ni nani?
Rafiki yangu.
Dennis ni rafiki yako? Sawa. Cha nione kama kuna ingine inatokea. Love inaenda mbali sana, but hizo ni groups. Sawa, tutaingia kwa chats zako na this guy called Dennis. Naona hapo unamwambia ati wow, thanks so much. I love you. Yes. Imetextiwa hivyo. Ndio maana tunaingia hapo. Haya. Okay, naona huku hivi kuna conversations but sio mingi sana sana. Acha nisome. Kuna conversations huku. Actually, mzee, as you can see hapa, hizi ni conversations za kwanza ambazo amekuwa na huyo mjamaa a few months ago, okay? I'm going to read. Huyu Dennis ana text. Ni picha ya mzee, si unaona? It's a guy. Dennis ana text Cindy. Anamwambia, hello Cindy, uko aje? Your woman anamtext anamwambia, niko poa. This guy ana text mke wako anamwambia, how have you been? Nilikuona nikakutamani. Can you tell me more about you? Okay? Your lady akamtext akamwambia, I'm a single mom of two. I live with my kids. Are you serious with me? And will you be ready to take care of me and my kids?
Really? Hai. Huyo ni nani? Huyo ni mwingine tena. Huh?
Akakuuliza, how old are they? Ukamtext ukamwambia they are below 10 years. Akakuambia, okay, no problem. I can take care of them as long as you will be with me, dear. Ukamtext ukamwambia, you know I have been hurt twice before, so I don't want to put myself in the same situation. So, if you are not serious with me, just tell me please. Huyu Dennis akakutext akasema, trust me, I won't hurt you. Let's not dwell in the past. I am and I will be there to heal all your wounds, babe. Ukamwambia, okay then, today you can buy me supper. Ukamwambia you can buy me supper. Akakuuliza kwa hii namba.
Ukasema yes baby. Akakwambia sent. Ukamwambia thanks nimeget. Akakwambia you are always welcome dear. Akakwambia let me call you. Dennis ni nani?
That's my friend.
Uko na maoni?
Hivyo ndio watu wanakufanga hata. Uko hapa, uko pale. Sasa hii huyu msichana anasahau kama ugonjwa iko, na hivyo ndio watu wanasambaziana ugonjwa. Kutambatamba.
So hata Dennis ni pesa sijakuwa nikituma, si ndio?
Na alikuwa anasema yeye hana mwanamume mwingine, ni Brian tu.
Na kama anaweka ngoja, kama anaweka maisha yake at risk, hata yako iko at risk.
Mimi Dennis hatujakaa naye sana.
Si ndio? Lakini mimi kuliko nikufe bure niache watoto wangu wakiteseka, eh? Wacha tu nimwache akae na Simon. Ama Brian leo yeye atoe uamuzi tujue vile nikitoka hapa nijue vile nitafanya. Eh? Na mimi nikitoka hapa nimepata ukweli, najua vile nitaenda kudili na Simon kwa nyumba. Sababu nimetoka hapa nikiwa na ukweli yangu.
Yeah.
Nijue vile nitatembea.
Mpe simu yake, usisome ingine. Just give her phone.
Mi hata Dennis bado sikuwa nampenda.
Because according to hizi conversations zenyu, this is a few months ago, it's a very pretty new relationship. A pretty new thing yenye imeanza na tunaona hapa ni mzae. It's a guy, it's a man.
Mi sikuwa serious na yeye.
Kwani Cindy ujipendangi? Ujipendangi na vile maisha sasa hii imekuwa watu wanakufa na ugonjwa. Ujipendangi. Leo uko na huyu, kesho na uko huyu. Nini itafanyika kesho? Si uko na uaminifu katika ndoa yako? Kwani unatembea tembea huku na pale, huku na pale? Mungu amekubariki na watoto, kuliko ukaa na hao watoto wako walinde. Ukikufa utaachia watoto wako nani? Ama umesahau kama ugonjwa inakuanga?
So Brian, what are you thinking right now? What do you want to happen here?
Ai, mimi nimestuka sababu hata chenye anasema umekuwa frustrated, uko na watoto ambaye hawana baba. Mimi nakuanga nani? Mara unasema mimi ndio baba, Simon ni baba, kuna mwingine hana baba. I don't think
But I only said that because hatujaingia ndani ya ndoa kabisa.
but see, I've been there for my kid. I'm not si mtoto wangu peke yake. I've been there even for your kid. I've been always be there. Kitu ya kwanza umesema Simon umekaa na yeye sababu wa appreciate. Saa hizi kuna mwingine unamwambia ati hauna mtoto, ati utanichukua na hao watoto wawili. So I'm just been there just taking cover ukingojea ule mtu utamove naye in. Si ndio? Now decide whether it's Simon or Dennis.
Babe, I'm sorry, please.
Go and tell them sorry. Sorry zako sasa kaa nazo sasa.
I'm sorry, please, babe.
Yeah.
Angels, me I'm going to cut it there kwa sababu clearly according to these conversations unaambia mtu mwingine hapo wewe sijui ni single mom, hauna baba ya watoto and you have a man here who loves you.
Mpe simu.
I'm going to cut it there, angels. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.